Takasa maisha yangu, takasa maisha yangu, takasa kanisa lako tunapoenda kutumia meza yako Bwana. Baba muumba mbingu na nchi, nakushukuru kwa sababu hii ni dhambi, hii ni damu iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, na hii ni mwili wako iliyochubuliwa kwa ajili ya makosa yetu, ili Baba tukaweze kuokolewa na kuponywa. Baba, ni ombi langu ikaibariki na kuitakaze tunapoenda kuitumia Baba, ikawa ya kusababisha uamsho katika maisha yetu. Kuna watu wamelala usingizi hawaombi tena. Kuna watu hata wasomi neno lako tena. Kuna watu watafakari neno lako tena, wapate uamsho kutoka kwako. Kuna watu Baba hata kazi yako wameiacha, lakini damu itukumbushe, maana ulisema tunapotumia tunakumbuka kifo chako, mateso yako na kufufuka kwako Bwana. Ni ombi langu ya kwamba Mfalme, bariki kila moja ambaye anaenda kuitumia kwa utukufu wako. Kila dhambi iondoke, kila maovu yakaondoke, utakatifu wako na haki yako ikaingie kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Wewe wa ajabu, wastahili sifa.
Wewe wa ajabu, wastahili sifa.
Njoni tuchukue meza ya Bwana. Umeokoka, unastahili kuchukua meza ya Bwana.
Wewe ajabu, wastahili sifa.
Hata kama ulikuwa umemkosea Bwana, mwambie akusamehe makosa yako na dhambi zako. Sote tuinuke na tuchukue meza ya Bwana.
Wewe ajabu, wastahili sifa.
Wewe wa ajabu,
Wastahili sifa. Wewe wa ajabu, wastahili sifa.
wewe ni mshindi.
Wastahili sifa. Wewe wa ajabu, wastahili sifa.
Wewe wa ajabu.
Wastahili sifa.
Rakatalabasandalabo. Rakatalabarianta.
Wewe wa ajabu, wastahili sifa.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Unatosha, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe umetamalaki, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe unatosha, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe jabali langu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe ngome yangu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe unatosha, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Wacha nisome.
Neno ndio tukule katika meza ambayo ni damu ya Kristo na mwili wake. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, "Twaeni mule, huu ndio mwili wangu." Akaitoa kikombe, akaushukuru, akawapa akisema, "Nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi." Nataka tuchukue hiyo mkate tumese na damu tukunywe.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana.
Thank you, Jesus. Nataka tu katika hali hiyo ya kukunywa meza ya Bwana,
Wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha.
kila mmoja wetu ukachukue nafasi akaanza kumshukuru Mungu na kunena kwa lugha ya Roho Mtakatifu.
Tumaini sina ila damu yake
Chukua nafasi tu, chukua nafasi yako, mshukuru Bwana kila mmoja wetu. Just take,
Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha.
chukua nafasi yako, mshukuru Bwana. Anza kumshukuru Bwana, anza kumwambia Mungu asante na kushukuru Baba kwa ajili ya damu yako iliyomwagika pale Kalvari.
Kwake Yesu nasimama,
Na kushukuru Baba, maana damu yako ilimwagika ili sisi tukombolewe, ili sisi tuokolewe.
Nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Na umesema kupitia kwa hiyo damu tunapata ondoleo la dhambi, kupitia kwa miili yako iliyochubuliwa tunapata uponyaji tena.
Kwake Yesu nasimama, Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Baba, utuponye, maana kwa kupigwa kwako, kwa kuchubuliwa kwako, sisi tumepona magonjwa yote, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Rimama Marianta Labosanda Lakatalabasanda Laborianta Labozaya Rapapapa Shalabakazanda Rekatalabasanda Rapapaparianta Labozaya Rakatalabakazendelebo.
Oh, kwake Yesu nasimama, Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Ndiye mwamba ni salama, yote chini ya kisha
Mwokozi atanitosha, damu yake na sadaka nategemea daima.
kwake
Yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha.
damu nasimama,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
kwake Yesu nasimama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Baba, achilia mguso wako ndani ya watumwa wako. Sisi ni watumishi tu, sisi ni watumwa tu, na mtumishi ama mtumwa ana mamlaka yake mwenyewe juu yake, lakini bwana wake ako na mamlaka juu yake. Baba, leo hii chukua mamlaka yako juu ya maisha yetu, maana sisi tu ni watumwa wako. Tutumie upendavyo, tufanye utakavyo wewe na maisha yetu, ili Baba tukakutumikie kwa kisasi hichi na kwa maisha haya ambayo tuko nayo. Pokea sifa Baba na utukufu na heshima. Asante Kristo kwa kuwa umesikia na umetenda, Na ni kwa jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, na sote tuseme amen. Shangilia tu mbele za Bwana.
Amen.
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 Tunaweza kaa chini kwa muda. Kae chini kwa sekundi kadhaa, dakika moja tu mnipatie. Alafu kisha tutafumukana twende nyumbani. Chukua hii pia. Bwana asifiwe. As a church kuna mambo ambayo tunapitia.